Asubuhi ya leo wamepaza sauti zao, wamepaza vinywa vyao. Bwana shuka, shuka kwenye ibada hii, shuka Baba, useme na watoto wako, sema na maisha yetu, sema Bwana na familia hiyo, sema Bwana na biashara zao, sema Bwana na kila kitu Jehova walichokishikilia asubuhi ya leo Bwana, mioyo iliyochangamka, mioyo iliyo na afya, mioyo iliyo na tukuzo, tuko mbele zako Baba. Upako wako, utukufu wako Bwana ushuke mahali hapa Bwana, tunapoenda kusikia habari njema asubuhi ya leo Bwana, mkono wako Jehova, mkono wako Baba ukashuke Jehova asubuhi ya leo, tukaone wema wako, tukaone uwezo wako. Inawezekana Bwana, wengine ni wagonjwa, inawezekana Bwana, wengine wamekataliwa, wamepita kwenye vifungo, lakini Bwana, Jumapili ya leo kabla tujaenda kwenye Krismasi Bwana, wana mtu mmoja apate kufunguliwa, kuna mtu mmoja apate kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa giza, tunakataa vita, tunakataa vizuizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Piga tena makofi ya shangwe na vigeregere. Makofi ya shangwe na vigeregere. Haleluya. Wale waliozuia maisha yako, waliozuia ndoa yako isivuke, walizuia watoto wako wasivuke, walizuia kipawa chako, wamechelewa. Aibu kwao. Tunavuka kwa jina la Yesu. Tunavuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba mkaribishe jirani yako, mwambie kaa kwenye kiti cha muujiza, wamechelewa na unaenda kuvuka mwaka huu. Pigie Yesu makofi, vigeregere vingi. Karibu ukae kwenye kiti chako cha muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema siku ya leo kuweza kusimama kwenye hii madhabahu Jumapili hii ya tatu, kabla hatujaenda kuazimisha miaka 2000 iliyopita kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Jambo la pili ni mshukuru baba mchungaji wa mahali hapa kuweza kunipa nafasi hii kuweza kusimama siku ya leo. Lakini niwashukuru nyinyi wa Kristo ambao Bwana amewapa neema na kibali cha kuweza kuwepo katika ibada hii. Ni kwa neema tu, haleluya. Ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako masarini, wengine wako ni wagonjwa, wengine wameamka asubuhi wamepigwa, hawajaweza kuja kwenye ibada. Lakini wewe Mungu amekupa nguvu, amekupa uwezo, umekuja kwenye ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samsoni Makongoro, ni mwinjilisti, natoka usharika wa Kongowe Nazareti pale kwa mchungaji Joyce Mokora. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaiona ibada iliyojaa na nguvu tangu tumeingia mahali hapa. Waimbaji walipoimba, ilianza kwaya kuwa hapa ni mafuta yanatiririka, haleluya. Wakaingia kwaya ya vijana, ni mafuta yametiririka. Tukaona kwaya ya umoja, mafuta yametiririka. Wanaimba ni watu waliomshiba Yesu, watu wanajua mahali wanakoenda. Hata wapigaji wetu walipokuwa wanapiga vinanda vile na magitaa, wanajua mahali wanaenda, wanajua wanayemwabudu, wanajua wanayemtukuza, haleluya. Hata washarika wa kukaa kwenye viti sawa sawa, viti viliwaka moto, niliona ni vichwa vinatikiswa, wanasema kuna mahali tunaenda. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana wa madhabahu hii ya Kibamba, akuvushe 23, avushe watoto wako, avushe ndoa yako, avushe kazi yako, avushe mume wako, avushe pala hicho kipawa alichokupa Bwana akakivushe kwa jina la Yesu. Nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya 33 mstari ule wa 6. Isaya sura ile ya 33 na mstari ule wa 6. Naomba Roho Mtakatifu akusemeshe kwenye kiti hicho ninapoenda kusoma ujumbe wa asubuhi ya leo. Na Jumapili hii ni Jumapili maalum. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili maalum. Kuna watu wanajiandaa kusafiri wiki ijayo, wanajiandaa kwenda mikoani, wanajiandaa kwenda kwenye familia zao, wanaenda kuungana na wapendwa wao. Lakini Jumapili ya leo Bwana amelikusanya kusanyiko hili ni kwa ajili ya baraka tele tele tele. Haleluya. Isaya 33 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Hebu sema, nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Hebu soma kwa sauti kuu. Anasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake, hazina yake ya akiba. Kama una daftari andika kichwa hiki kinasema, matokeo ya ufahamu wako ni matokeo ya kiwango cha kumwabudu Bwana. Matokeo ya ufahamu wako ni matokeo ya kiwango cha kumwabudu Bwana. Haleluya. Yesu ametupa neema ya kuanza Januari 2022, na leo tunazungumza ni miezi 11 imepita kwenye maisha yetu. Ni miezi 11 imetembea juu ya watoto wetu. Ni miezi 11 imetembea ofisini kwako. Ni miezi 11 imetembea kwenye kazi yako. Ni miezi 11 imetembea kwenye huduma ulio nayo. Lakini leo ni tarehe 18. Bwana ametupa neema ya kuingia mwezi wa 12. Nikwambie mpendwa msharika wa mahali hapa, haikuwa rahisi hivyo ulivyo mpendwa. Haikuwa rahisi leo tuweze kuwekwa hapa. Kuna watu hawakulala kwa ajili yako. Kuna watu walitamani wakukatilie mwezi wa tatu. Kuna watu walitamani wakuangushe, lakini yuko Simba wa Yuda, yuko Bwana wa vita. Alitutetea usiku na mchana, wakati ambao tumelala aliendelea kututetea. Watoto wetu walipokuwa shule aliendelea kuwatetea. Waliokuwa boarding kule aliendelea kuwatetea. Umesafiri miezi yote, Bwana amekutetea. Ulikutana na ajali, lakini Bwana akasema utavuka, akasema utavuka, akasema washarika hawa watavuka na mkono wa Bwana. Ninataka nikwambie asubuhi ya leo, kiwa matokeo ya ufahamu wako ndizo ndoto zako za kukuvusha, ndizo ndoto zako za kumwabudu Bwana. Inawezekana ukuabudu sawa sawa mwaka huu wa 22. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo, nipe ufahamu wa kutosha Bwana. Ninataka nikuabudu kwa viwango, ninataka nikuabudu Bwana kuliko nilivyoabudu 22. Ninataka Bwana nikutolee zaidi kuliko nilivyotoa 22. Watoto wangu watoe zaidi, familia yangu itoe zaidi. Tukele zako, tukwambie Bwana, tunataka mabadiliko, tunataka kusogea mahali, tunataka kuvuka Bwana. Ni kweli ulinipa kipawa cha kuimba, inawezekana mwaka huu Bwana sijaimba sawa sawa. Nipe ufahamu wa kuimba, nipe ufahamu wa kukuabudu.
Wewe, nipe ufahamu wa kutulia mbele zako. Inawezekana umepita kwenye vita kwenye ndoa yako, inawezekana umepita vita kwenye kazi yako, kila siku umekatishwa tamaa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akupe ufahamu. Matokeo ya ufahamu wako ndicho kiwango cha kumjua Bwana, ndicho kiwango cha kumwabudu Bwana, ndiyo kiwango cha kukaa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Anaposema andiko hili, kuna nyakati tunapita zilizo mbaya. Kuna nyakati Ayubu akailani siku yake ya kuzaliwa kwa sababu ya mambo aliyokutana nayo. Alikutana na vita isiyo ya kawaida, akasema heri nisingezaliwa, ilaaniwe siku ile niliyoitwa mtoto wa kiume. Anailani siku ile kwa sababu ya nyakati anazopitia. Lakini Bwana anasema majira haya asubuhi ya leo, anasema nyakati zako zitakuwa za kukaa imara. Mara inawezekana umesemwa sana, inawezekana umefungiwa na milango, ulikosa kibali mwaka huu, ulikosa kibali kwenye ndoa yako, ulikosa kibali cha biashara, ulikosa kibali cha huduma, lakini yuko Baba wa msalaba anasema kabla hatujaenda Krismasi, anasema ya kwamba nyakati zako Baba zitakuwa imara, nyakati za kuabudu, nyakati za kusimama mbele za Bwana, nyakati za kuimba kwako, nyakati za biashara yeo, nyakati za kumwabudu Bwana, anasema zitakuwa imara. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akaimarishe hizo hatua zako, akaimarishe Bwana mwenendo wako, akaimarishe Bwana hata sema yako, akaimarishe Bwana hata uchumi wako ukaimarishwe, ukakaa imara. Walioutikisa, waliokujaribu hawatakujaribu tena. Yuko Simba wa Yuda, yuko Baba wa madhabahu hii aliyetuita kwenye ibada hii. Inawezekana umepita kwenye nyakati za misiba, umepita kwenye nyakati za magonjwa. Januari, Novemba, wewe ni mtu wa fedha zako ni kwenye madawa. Tunamwambia Bwana, inatosha Bwana, inatosha hizo nyakati, nyakati za kukaa gizani, nyakati za uvuli wa mauti, Bwana zinatosha. Ninataka nikae na wewe, ninataka niimarishwe na wewe. Wewe hata kusikia mtu mmoja anainua mikono yake juu, anampa Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu tuko hata leo. Zitafakari nyakati ulizopitia rafiki, nyakati ulizopitia. Inawezekana ni watoto wamefunga, wamerudi shuleni, wamerudi na matokeo mabaya. Ni nyakati wanapitia, baba amemkataa, mama amemkataa, wazazi wamekuwa na ugomvi, tumelipa ada kubwa, watoto wameleta matokeo mabaya. Usikatishwe na hizo nyakati. Inakuja 23. Wale waliokuambia mkia utakuwa kichwa kwa jina la Yesu, hautabaki hivyo ulivyo. Usigombane familia, mtieni mtoto huyo moyo, mtie huyo dada kwenye ndoa moyo, mtie huyo kaka kwenye ndoa yake, mtieni moyo, mwambie Bwana yuko. Nyakati zinakuja za kuimarishwa imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyakati za kukimbia, sio nyakati za kutoroka. Inawezekana umeambiwa hata sauti yako uimbi sawa sawa. Mwambie rafiki, mwambie rafiki, tulia. Zinakuja nyakati za kuwekwa imara koo langu. Ziko nyakati zinakuja, nitakaa nyumbani mwa Bwana, kazi yangu ni kumwabudu yeye, hata kama watakataa, lakini saa imekuja. Zitakuja nyakati imara za kumtolea Bwana. Inawezekana mwaka huu haukuona kiwango Cha uchumi wako, lakini sio tatizo la kukufanya ukate tamaa. Mwambie Bwana, imarisha uchumi wangu, imarisha ndoto zangu Bwana, imarisha biashara yangu, imarisha familia yangu, ninatamani ikae imara. Haleluya. Matokeo ya ufahamu wako ndicho kiwango chako cha kumwabudu Bwana. Tulianza safari tukiwa wengi. Baada ya kumaliza sikukuu ya Christmas, lango limependeza, taa zinamulika. Haleluya! Ni utukufu wa Bwana unaashiria, ni majira ya Bwana yameachiliwa. Anasema anakuja yeye Baba atakayezaliwa kwa ajili ya maisha yetu, atakayesimama maeneo hayo. Oh, anasema zitakuja nyakati za wokovu tele. Ninakuombea my friend, ninakuombea rafiki ulioko hapa, zije nyakati zilizojaa wokovu tele, sio nyakati za kukata tamaa, sio nyakati za kusema nimechoka na kazi ya ujenzi, nimechoka kumwabudu Bwana. Anasema nyakati za wokovu uliofurika, wokovu usio na kiburi, wokovu usio na roho ya kukata tamaa. Wokovu ukifurika ndani yako, unamuona Bwana mbele yako. Hautaangalia wanadamu, hautaangalia wakati za tamaa, unamwangalia Bwana kwa kuwa ni saa ya wokovu tele. Haleluya! Matokeo ya ufahamu wako ni matokeo ya kiwango cha kumwabudu Bwana. Ulipoitwa uliitwa peke yako. Leo kwa nini unasusa? Leo kwa nini unaona kichefuchefu? Kwa nini leo unatamani kuondoka hapo? Kwa nini leo unatamani kulia usiku na mchana? Mwambie shetani, sitalia tena. Sitalia tena kuanzia leo, sitalia tena. Ninainuka na nyakati zangu, ninainuka na nyakati zangu. Haleluya, haleluya. Sio wakati wa maombolezo. Akamwambia baba, akamwambia Yeremia, mwambie Raheli azuie machozi yake, maana hakutaka hata kanisa limfariji. Watoto wake hawako, biashara zake hazipo, mifugo yake imekufa, maendeleo yake yamekufa, ofisi yake imekufa. Bwana anamwambia zuia machozi yako. Niko asubuhi ya leo kwenye ibada hii ya tarehe 18, futa machozi yako, siku za kukalishwa imara zinakuja. Haleluya, haleluya. Usikate tamaa. Baba akikasirika wewe cheka. Mama akikasirika wewe baba cheka. Wazazi wakikasirika watoto furahi. Uambie hatuna baba mwingine. Haleluya. Kuna mtoto mmoja alinifurahisha mahali fulani. Alifanya shida fulani hivi, baba akamwambia utoke hapa nyumbani. Mtoto akawa anacheka. Akamwambia baba, hapa ndiyo nyumbani kwetu. Wewe una kwenu babu, babu aliko ndiko kwenu, lakini mimi hapa ndiyo nyumbani kwetu. Kama unaweza kuniadhibu niadhibu, lakini sitatoka hapa, ndiyo nyumbani kwetu. Haleluya. Tumeletwa na Bwana kwenye usharika wa Kibamba, hapa ndiyo nyumbani kwetu. Hata kama wanakwambia hauna msaada, wewe banana nao, waambie ya kwamba majira yanakuja, msimu unakuja. Oh, ripa pa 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 resi kandara baba bashiko. Bwana atuwezeshe. Haleluya. Hatujui kesho yetu. Tangazo limetoka hapo, na mimi nimewafurahia sana kwa yakuu. Mna upendo, mnataka mvuke mkiwa imara. Haleluya. Hebu piga vigeregere kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Hawa wamama wameona namba ya wamama ni kubwa, wa baba ni wachache, wanaanza kutafuta moja moja. Ninakwambia mwinjilisti, kama kweli hawatajiunga mwezi huo, tutaandika barua kutoka, tumuombe mkuu wa jimbo awepo na sahihi yake, na mchungaji wa usharika na mwinjilisti kwa niaba ya jimbo na usharika wa Kibamba, Baba John kwenye kwaya yako, Baba Kibakori kwenye kwaya yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kesho yetu ni ipi. Hujui kesho yako ni ipi. Inawezekana kwa kuimba ukapona. Haleluya. Inawezekana umepewa nafasi wewe ni ya kuomba, kuombea usharika huu. Unakuja hapa unaona watu hawapo, moyo wako unainama. Acha kuinama, inuka kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, unatafuta mtu mmoja, haujaja kutafuta watu wengi, umekuja kutafuta mtu mmoja, na huyo mtu ni wewe, ni wewe ulioko hapa. Haleluya! Simama kwenye nafasi yako. Nyakati zako zitakuwa za kukaa imara. Angalia nyakati za kazini kwako. Kila siku natamani usiende hata ofisini. Watu wana makasiriko na wewe. Watu wamekukejeli. Unaingia ofisini watu wanainuka. Acha wainuke, Yesu wako hajainuka. Yesu wako yuko kwenye hiyo ofisi. Yesu wako yuko kwenye hiyo daradara. Yesu wako yuko kwenye njia yako, anakuimarisha. Acha leo tupite, lakini tumbariki Bwana, tumhubiri Bwana anayetuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 5. Anasema zaidi ya hayo, ingawa nalisikia kilio cha wana wa Israeli waliotumikishwa na Wamisri, Bwana anasema nikakumbuka agano langu. Kilio chao hakikuwakomboa, maumivu yao hakuyakombolewa, lakini Bwana alikakumbuka lile agano aliloweka na Ibrahimu. Wewe baba ulioko hapa, wewe mama ulioko hapa, endelea kuweka agano na Bwana, endelea kuweka agano hata wakati watoto wako hawajakaa kwenye wokovu sawa sawa. Lile agano linawavusha, lile agano linawaponya, lile agano linawainua, lile agano linawafanikisha. Haleluya, haleluya. Acha uonekane kimbelembele. Yuko mtu mmoja, ninawapenda watu wa Dar es Salaam, maana mimi ninatoka mkoani. Bwana asifiwe. Si unaitwa mkoa wa Pwani Mwinji? Na nyinyi mko watu wa Dar es Salaam, mnajua namna ya kumbariki Bwana. Yuko baba mmoja akatoka hapo Dar es Salaam akahamia usharika fulani hapo mkoani huko. Ukipigwa mnada wa embe ananunua embe 50,000. Ikipigwa mnada wa papai ananunua hilo papai 100,000. Watu wakamuinukia, wakamwambia, sikiliza wewe, umekuja na nguvu, nataka kujionyesha kwa mchungaji. Wakamshindilia maneno ya kumkatisha tamaa. Sikiliza, kila mtu ana furaha yake wapendwa hapa. Kila mtu ana furaha yake. Kuna mwingine furaha yake ni kwenda kuona Simba na Yanga, haendi kwenye ibada, saa 11 yuko uwanja wa Taifa. Kuna mwingine leo kwa sababu fainali ya kombe la dunia hajaja ibada, furaha yake ni hiyo ko. Lakini sisi tulio hapa furaha yetu ni kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Furaha yetu ni kwa Bwana. Bwana ni nguvu zetu. Wakamtisha yule baba. Unajua wenyeji tena, sisi ndo sisi. Yesu alivunja pale msalabani. Haleluya. Yesu aliondoa pale msalabani hekalu lilipopasuka, akaruhusiwa kila mtu kwenda mbele za kiti cha enzi. Haleluya. Hatufungi tena watu miguu kamba, Hatupeleki mbuzi na damu za wanyama, tunaenda tulishalipiwa msalabani. Akasema naimarisha nyakati zako. Yule baba akapigwa pigwa pale na maneno. Akaja akaniambia, mtumishi, mbona mko hivi? Nikamwambia tuko hivi, ila wako hivyo hao, na wewe usiwe kama wao. Simama. Nikamshika mkono, nikampeleka kwa kuhani ofisi. Nikamwambia, baba, paka mafuta huyo mtu kichwani. Kuna roho za kukatishwa zinapita. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu hapa, lile kapu la kupamba lilipowekwa hapo, kuna mtu mwingi, roho inadunda dunda, inakudunda ya nini? Acha wewe, pisha watu wapite, waende wambariki Bwana, wanatafuta baraka zao. Haleluya. Makasiriko tu kila siku yeye. Haleluya. Hata leo wasio madaktari wanavaa miwani. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Miaka hiyo ukiona da mtu ana miwani ni daktari. Leo wote ni madaktari, mpaka chekechea madaktari. Chezea hekalu lilipasuka. Bwana asifiwe. Nikampeleka kwa baba pale ofisini. Baba akampaka mafuta ya kuinuka, akamwambia baba, sikiliza, watu hawajui ninapata wapi hizo promotion. Ninapoachia kwa Bwana kwa mwezi ninasafiri mara 4. Wewe umekaa hapa Dar es Salaam hata kibao hujawahi kutumwa. Yaani hapo pa kupanda daradara 1600 hujawahi kutumwa. Fanyakazi wa serikali ananielewa. Akitoka ndio unga unaongezeka. Bwana asifiwe. Unatumwa kwenda Morogoro na shangazi yako huko Morogoro, utaenda kulala hoteli? Sinaenda kulala kwa shangazi. Si ndio shangazi? Bwana asifiwe shangazi. Hey, naenda pale kwa shangazi ninalala. Baba akaachilia mafuta, wanataka waangushe nyakati zake. Baba akaimarisha agano za nyakati za huyo baba kwa ajili ya kumtolea Bwana. Jumapili mzee akatinga na majoo yake ibadani. Haleluya washarika, Bwana asifiwe. Akauliza baba, tunapokuja kanisani tuna sadaka ya bahasha na mfuko wa elimu, tuna kuimarisha mtaa, tuna sadaka sijui ya hehe. Tulishawahi kulazimisha mtu kuinuka atoe sadaka. Wale wa mimi wako pale wakaanza kuinama vichwa vyao chini. Leo watasalenda kwa jina la Yesu. Hawatakuangalia usoni, wakikuona wataangalia chini, kwa sababu sio wewe umekaa, ni Bwana amekaa ndani yako. Akawaambia msikatishe watu tamaa. Wewe chora 4 kabisa, mpisha apite huyo mzee apeleke sadaka ya mzunguko wa pili, mzunguko wa sikiliza nikwambie tena, ingekuwa ni mimi nikwambie mama, yani Jumatatu mpaka Jumapili si unavuta pumzi, na sadaka ya pumzi ingekuwepo hapa. Haleluya. Kuna wenzako wanapumulia huko mashine, wewe unakula hewa ya bure, lakini hata kuilipia mbele za Bwana hakuna. Akawaambia msiwahadae watu, pisheni watu wamende mbele za Bwana. Kila mtu ana furaha yake. Mwingine furaha yake. Nilikuwa naongea juzi na mtoto, anaambia nikija hapo nyumbani kwako, yani mimi ninapenda kisambu na mlenda. Yani mimi kisambu na mlenda ndio ninapenda mimi. Kuna mtoto hapa nakwambia likiona hicho kisamvu linaanza kukasirika. Unakasirika, unajua mama anapata wapi hela. Unakasirika. Badala ya kumshukuru Bwana, umetuimarishia agano la chakula nyumbani. Leo tutakula kisamvu na kesho tutakula vinono. Haleluya, haleluya. Na Wewe ambaye umetengeneza mipango kwamba kura yako ni Krismasi, badilisha huo mtazamo. Hata Krismasi kula dagaa, hata siku ya Krismasi vaa yebo yebo yako, hakuna shida. Hakuna shida. Wenzangu wamenunua nguo na makwaya sasa, na makwaya nayo ndo vurugu zimeanza. Sare ya Krismasi. Muangalie gandikiriage huko, kuna wengine yani ni magolikipa. Haleluya. Wapeni mitaji 50,000 50,000, kuku moja moja. Wasiendelee kukaa hapo kusumbua kwaya kuu, kusumbua kwaya ya umoja, kusumbua kwaya ya vijana. Vijana, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga pamba yako wala usimulize mtu. Haleluya. Kufa unataka uvae Krismasi, unajua Krismasi utafika. Matokeo ya fahamu zako ni kiwango cha kumwabudu Bwana. Unamwabudu kwa namna gani? Tunataka tumwambie Bwana tuimarishiwe agano. Tunataka kuvuka na Bwana tukiwa pamoja. Haleluya. Mafuta yako hapa. Watu wana taa zao zimebeba mafuta mwingi. Haleluya. Taa zimejaa nini? Zimejaa mafuta. Haleluya, Bwana asifiwe. Taa zimejaa mafuta. Nyakati zako zitakuwa ni za kukaa imara. Anasema zilizojaa wokovu. Jambo la tatu anasema zilizobeba hekima. Sikiliza nikwambie, hasa vijana. Kabla ya kijana mwenzako kukushauri, mwambie hekima ni shauri. Haleluya. Sulemani Mungu alimwambia omba lolote unalolitaka. Sulemani akaomba hekima. Ndani ya hekima kuna ndoa nzuri, ndani ya hekima kuna PhD, ndani ya hekima kuna degree, ndani ya hekima kuna biashara, ndani ya hekima kuna kuinuka, ndani ya hekima kuna kuendelea. Acha niende kwa shoga yangu. Ulipoolewa alikuwepo shoga yako? Si utaenda huko atakwambia katikise kiberiti. Kumbe kiberiti cha Msukuma Mzaramu hakitikiswi. Vijana watoto wetu wametuambia kuna Msukuma Mzaramu hapa. Si walijua mimi ni Msukuma? Wale watoto nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuona mkono wa Bwana. Tunatamani kuona kila mmoja anavuka. Taifa la Japani walipita kwenye changamoto fulani fulani, wakafika mahali wakasema kila anayemuona dada ni dada yake, anayemuona kaka ni kaka yake. Haleluya. Washarika wa Kibamba tunavuka pamoja, hakuna anayezikwa, hakuna anayebaki, hakuna anayepata ajali, tunavuka pamoja. Hata kama unasafiri, tutakutana Januari. Utaenda utarudi, hapa ndo Kibamba. Haleluya. Hapa ndiyo nyumbani, utaenda utarudi. Hekima akushauri. Hekima awe mshauri wako, asimame na wewe. Jambo la nne anasema maarifa. Nyakati za kukaa imara kimaarifa. Maarifa yakiongezeka na mamlaka inaongezeka kwa jina la Yesu. Mamlaka ya ndoa inaongezeka kwa jina la Yesu. Mamlaka ya elimu ya watoto wako inaongezeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na leo wazazi wana vigugumizi watoto wakirudi. Wakirudi yani tumewapeleka medium wenyewe. Hakirudi tu mami, mami usinisumbue. Kofi. Tulia. Acha kupiga kofi. Ulimpeleka mwenyewe. Haleluya. Ulimpeleka, maarifa yameongezeka. Kama yameongezeka aje anaongea kidegereko. Lazima aje anaongea chenyewe. Daddy.
Haleluya, haleluya. Nyakati za kuimarishwa, nyakati za kuwekwa imara. Ni maombi yangu tarehe 18 ya Disemba 22, hautavuka ulivyo, utavuka na kicheko chako, utavuka na furaha yako, utavuka na maongezeko ya mashambani, maongezeko ya mifugo, maongezeko ya huduma, maongezeko ya baraka, maongezeko ya watoto. Waliokuambia utazaa, utazaa kwa jina la Yesu, utazaa kwa jina la Yesu Kristo. Agano lako limeimarishwa. Acha kukasirika. Muone miwani yake kama kobe. Kama nini? Kama wewe ni kobe. Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano. Sasa anakuja huyo kibogoto, anakwambia miwani yako kama. Kumbe wewe sio kobe. Mwambie mimi sio kobe, naenda na Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kichwa kama papai. Oh, mwambie my friend, hilo papai ni tamu, ninalipendaga kulila. Acha kukasirika, vuka na Bwana. Acha kukasirika, Bwana kuimarishe. Acha kukasirika, maarifa yaongezeka ndani yako. Haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie acha makasiriko, acha kukasirikia watu, acha. Watumishi nao wamezidi. Kama wamezidi, mbona wewe kutumwa? Haleluya. Dada, Bwana asifiwe. Hebu simama dadangu. Si wewe uliyenibariki na pambio hapa. Hebu tumpigieni makofi huyo dada. Tumpeni zawadi. Haleluya. Sikiliza, kuna mtu anaimba kama gumegume, lakini kuna mtu vinatoka kwa Jehova mwenyewe, vinatiririka kama maji ya bahari, vinatiririka kama maji ya mto. Anajiachilia mbele za Bwana. Amusha watu wawili watatu, ambia wacha kuimba kigumegume, muimbie Bwana. Haleluya, haleluya. Unamuona mama Mjerumani pale, katoka Ujerumani mpaka Kibamba. Hizo nywele sio za Tanzania, ni nywele za Ujerumani. Haleluya. Yuko hapa anapiga sauti ya pili. Alafu nikufate wewe mama hapo na msuko wako, njoo uimbe, utaki tu nikufate. Roho Mtakatifu akupitie. Roho Mtakatifu akupitie. Roho akupitie wewe baba, akupitie wewe mama, akupitie wewe kijana. Inuka, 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 imarisha agano lako. Mwambie Bwana ni nyakati za kuimarishwa. Hata kama hujui kuimba imba, anza kuimba zile za vitabuni, maana zinaga sauti. Oh, Wewe pambana hivyo hivyo. Januari ikifika, tia timu. Mwambie nimekuja mwenyekiti. Na muage na upendo. Sio anakuja siku moja tu. Ona hata sauti lake kama nyau. Mtie moyo, mwambie inuka, unaweza. Sikiliza nikwambie, kuna siku moja, kuna mtu mmoja alikaa amekaa, anaitwa Bartimayo. Alipita kwenye changamoto fulani, alipita kwenye shida fulani, alipita kwenye dhiki. Alipogundua ya kwamba Yesu wa Kibamba anapita mahali hapo, akasema Yesu ni rehemu. Wale waliokuwa nyuma yake wakamwambia nyamaza. Bartimayo hakunyamaza, akajua ya kwamba siku za kuimarishwa ni leo, siku za kuinuka ni leo. Yesu aliposikia akawaambia wale waliokuwa wanapiga kelele, nendeni mkamuite. Ati Bwana anakuita. Mwanzo walimkazia macho, tafikiri bundi wa Usukumani. Bwana anakuita tena, jipe moyo, inuka. Kwa Jina la Yesu nainuka tena. Kwa jina la Yesu nainuka tena. Kwa jina la Yesu familia yako inainuka. Kwa jina la Yesu ninakuombea Baba, umri wa miaka yako uwe ni miaka 120, sio miaka 70 80 unaanza kusherehekea na kupiga kelele. Bwana ametupa miaka 120. Nimekupa ufunuo, ombea miaka yako. Ulivyochuma halafu nani aje ale? Mke mrembo huyo aende kwa nani? Huyo mume huyo handsome na miaka 95 aende kwa nani? Mwambie Bwana, nyakati za kukaa imara kwenye miaka yangu, nyakati za kutokutikiswa, na hatutatikiswa kwa jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Mathayo sura ile ya 4. Nimalizie hapo tuingie, nasikia upako wa kwenda mbele za Bwana tukaombe. Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 4:16. Neno la Mungu linasema watu wale waliokaa katika giza. Sema watu wale waliokaa katika giza. Hebu muangalie jirani yako, uko nuruni, uko gizani? Kwa nini unapenda kukasirika? Kwa nini unapenda kususa susa? Kuna watu wanasusa mpaka chakula baba. Nakwambia wewe susa, njaa haitokagi, hamu ya kula inaondoka, lakini njaa iko pale pale. Anasema watu hawa waliokaa gizani, anasema wameona mwanga mkuu. Watu waliodharaulika, watu walioonewa. Anasema hii nchi ya Zabuloni na Naftali, anasema ni nchi ambayo walikaa watu wake kwenye giza, lakini mwanga mkuu uliposhuka wale watu wakainuka, wakaona kuna mashamba, wakaona kuna mifugo, wakaona kuna biashara, wakaona kuna hili na lile. Kwa nini giza limeondoka? Lakini jambo la pili, anasema watu wale waliokaa nchi ya uvuli wa mauti, anasema mwanga umewazukia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kila giza lililoachiliwa kwenye maisha yako litoke kwa jina la Yesu, litoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti iliyokaa kwenye ukoo, iliyokaa kwenye familia, iliyokaa kwenye kampuni hiyo, iliyokaa kwenye hiyo biashara yako inaondoka kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu anakuja. Miaka 2000 iliyopita, ukikaa kwenye giza hakuna mahali unaenda. Unaamka una msukumo wa kukaanga vitunguu, siku mbili ile roho inakatika. Unaamka unasikia upako wa kufanya biashara na mtaji unao tayari, ghafla vinayeyuka. Unaulizwa, sitaki tena. Liambie giza ondoka, liambie uvuli wa mauti ondoka kwa jina la Yesu. Mimi sio mtu wa kawaida. Jenga ufahamu wako, ukusaidie kiwango cha kumwabudu Bwana, ukusaidie kutembea na Bwana, ukusaidie kukaa nyumbani mwa Bwana. Usikae nyumbani hata kama una sadaka. Wewe njoo nyumbani mwa Bwana, utapokea maarifa. Wiki inayokuja utakuwa mtu wa kawaida. Kuna washarika waje hapa kwa sababu hawana sadaka. Njoo upokee maarifa, yatakusaidia. Njoo mwambie mwinjilisti, nifanyeje? Atakupa maarifa ya kwenda kufanya. Mtazame jirani yako, mwambie ninatafuta kiwango cha kumwabudu Mungu 23. Mwambie kwa mkazie macho, hata kama alikuwa anakuonaona wa nini, mwambie sio mimi yule uliyekuwa unaniona. Bwana, ninaenda kumwabudu Bwana kwa kiwango 23. Haleluya. Simama kwa jina la Yesu. Nasikia tuishie hapo.
Tutaonana Krismasi ya 23, Jumapili ile karibu na Krismasi. Haleluya, haleluya. Kabla misingi ya ulimwengu haijaharibika tutakuwa hapa kwa jina la Yesu, amen. Nani anaamini atafika ile Jumapili ya 23 Disemba kabla ya Krismasi? Na iwe hivyo kwa jina la Yesu, na iwe hivyo kwenye watoto wako, na iwe hivyo kwenye biashara yako, na iwe hivyo kwenye uchumi wako, na iwe hivyo kwenye mifugo yako, na iwe hivyo kwenye mashamba yako. Mwaka kesho tutalima, tutavuna, tutafuga, vitafugika, tutatengeneza biashara itakuwa, tutazaa watoto watakuwa, watafanikiwa kwa jina la Yesu. Oh. Huyo ndio Yesu. Muone mfupi kwenda chini wewe. Kuna watu aina mbili duniani, warefu kwenda juu na warefu kwenda chini. Haleluya. Wangekuwepo warefu kwenda juu vi hapo ingekuwaje hiyo dunia? Haleluya. Haleluya. Usikatishwe tamaa na maneno yao. Usijali kutisha kwao. Mwambie Bwana amenipa kimo hiki, amenipa hii nafasi, amenipa hili umbo, amenipa si kwa sababu yako, yuko aliyeandaliwa kwa ajili yangu. Haleluya. We binti, imba. Yuko dada mmoja Magogoni, nimalizie hapa tuende kuomba. Alikuwa anaimba praise and worship pale Magogoni, na anaimba na kwaya ya uinjilisti. Akaimba yule dada, kuna wageni walikuja wakamwambia yule dada alikuwa ameferi kidato cha 4. Mama yake anaishi nyumba, hata mvua ikinyesha yani inaanguka. Yule dada hakukata tamaa kwa sababu ya kuferi. Aliinua kipawa chake, aliinua nguvu yake kumtukuza Bwana. Wale watu walipofika pale wakasema, huyu binti tunataka tuondoke naye Arusha, atatufaa kanisani kwetu, tutamlipa mshahara 700,000, lakini Jumatano yawe kanisani, Ijumaa awe kanisani, Jumapili awe kanisani. Sikiliza nikwambie mpendwa, hivi tunavyoongea yule dada ameolewa na mfanyabiashara wa madini na mama yake amejengewa nyumba. Aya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 , vikaachiliwe kwenye maisha yako. Hii nayo sio kwamba ni elimu itakupeleka mbali, inawezekana ni kipawa cha kuimba, ni kipawa cha kuomba tu kitakuvusha. Haleluya. Yule dada anakuja Kigamboni, anandinga, ana gari nzito. Wewe umefanya kazi miaka 30, hujawahi kuinunua hiyo ndinga. Mtoto feri azidi kidato cha 4 yuko mahali hapo. Haleluya. Kama unielewi, kamuulize profesa, anamuoa profesa mwenzake. Hamna kitu cha namna hiyo. Hamna kitu cha namna hiyo. Yesu wetu ni mzuri. Praise. Dada, kuna kale kawimbo kanasema, kama sio wewe Bwana tungekuwa wapi leo? Tangu Januari mpaka, tafakari Mungu. Mtafakari Mungu kwenye huo wimbo. Mwambie Bwana, kama sio wewe Jehova ningekuwa wapi leo? Adui walipokusanyana waniangamize, waliponiwekea vizuizi vya ajali, walipotamani wanimeze nikiwa hai, waliotamani wachike kwenye hiyo ndoa, unatandikwa huko pale pale, unamwambia Bwana, ulinipa huyu ni wa kwangu, nitazeeka naye. Na mimi nikwambie, mtazeeka kwa jina la Yesu. Na huyu anayekupiga siku moja mikono itaganda hewani, ataomba muongoze sala ya toba, atarudi kanisani kwa jina la Yesu. Sio mkimbie, nimemchoka. Waende kwa nani? Karibu tumwabudu Bwana.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Mwambie Yesu kama sio wewe. Tangu ibada ya Jumapili mwaka jana mwezi wa 10.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Yes. Hallelujah.
Umejawa na rehema,
Wapi mimi?
Kama sio wewe Bwana,
Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
tena kama sio wewe,
Yes, inua mikono yako kwa Bwana, onyesha ishara ya shukurani mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ningekuwa wapi?
sio wewe
Watoto wangu walichekwa, familia yangu ilidharaulika, nilipita, nilikataliwa kila eneo. Mwambie Bwana, kama sio wewe, sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
wewe Bwana, kama sio Bwana,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Bwana, kama sio wewe,
Yeah. Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
maisha yangu yangekuwa kama sio wewe,
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
mchana wangu ningekuwa Bwana, kama sio wewe, biashara zangu zingekuwa
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
tena, kama sio wewe,
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
uchumi wangu Bwana umejawa na rehema,
Umejawa na rehema,
na neema,
neema tele.
umejawa na rehema,
Yes, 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 yes.
na neema,
Na neema tele.
Bwana umejawa na rehema, rehema,
Oh, na rehema, na neema tele.
umejawa na rehema,
Umejawa na rehema, na neema tele.
na rehema nyingi maishani mwangu. Kama sio wewe,
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe, kama sio wewe
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Bwana, kama sio wewe,
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa na rehema, na rehema, umejawa na rehema,
Umejawa na rehema.
na rehema. Tuimbe kama sio wewe,
Yes. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
inua sauti yako, kama sio wewe,
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio, mwambie tena, kama sio wewe Bwana, ningekuwa wewe.
Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na rehema,
Umejawa na rehema na neema tele.
rehema, umejawa na rehema Bwana,
Umejawa na rehema na neema tele. Nenda umwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana, kama sio wewe nilidharaulika na familia yangu, nilikataliwa na watu, magonjwa yalikuwa ya kwangu, vita ilikuwa ya kwangu. Nenda umwambie Bwana asubuhi ya leo, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, tunaimba kama sio wewe Bwana tungekuwa wapi leo Bwana? Maisha yangu yangekuwa wapi Bwana? Watoto wako wa kike na wa kiume wangekuwa wapi e Bwana? Ndoa za watoto wako zingekuwa wapi Jehova? Elimu za watoto wao, biashara zao, kazi zao e Bwana, ofisi zao Baba, tungekuwa wapi leo? Ni kwa sababu ya rehema. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova. Sisi waimbaji tungekuwa wapi kama sio wewe uliyeweka mafuta ndani yetu? Oh, wazee wa kanisa wangekuwa wapi Baba kama sio rehema zako? Watumishi wako e Bwana wangekuwa wapi kama sio wewe? Umetubeba tangu Januari Baba hata leo tarehe 18, hii Jumapili ya mwisho kabla ya kwenda Krismasi Bwana, ni rehema zako tu, ni rehema zako tu Bwana, ni rehema zako zinapita, ni rehema zako zinapita Bwana. Uweza wako ni mkuu, uweza wako e Bwana Pita juu ya maisha yetu, hilo giza linaondoka, huo uvuli wa mauti unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Riko rapapapapa rindorobosika rapapa, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia uwezo, mamlaka yako e Bwana, moto wako kapite, hakuna kitakachokufa, hakuna kitakachopotea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamuru, tunakwenda navyo. Musa alimwambia Farao, tutaenda na mali zetu, tutaenda na wake zetu, tutaenda na watoto wetu, ili tutakapofika jangwani tumtolee Bwana dhabihu Yesu Kristo. Oh, washarika wa Kibamba, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako Baba, tuvushe kwenda 23 Bwana, twende na afya, twende na uchumi, twende na kibali, twende Baba na mafanikio, twende kumiliki na kutawala. Marango yetu Yesu yakawe wazi e Bwana, nyakati za watoto wako, nyakati za kuimarishwa, nyakati za kuimarishwa, wakaimarishe Baba, nyakati za kukaa imara kwenye huduma walizo nazo, kwenye utumishi walio nao, kwenye familia zao, wakae imara Bwana. Taifa letu likae imara, familia zetu zikae imara, ndugu zetu wakae imara e Bwana, watoto wetu wakae imara mbele zako, miaka yao Bwana, umri wao e Bwana, ndoto zao Jehova zikakaa imara, zikakaa imara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripa pa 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 rikondoro pa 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 rasa kandarabasiko, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba wa ufunuo, wewe ni Mungu wa miujiza, kwa jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Israeli walipoinua mikono ya Musa, Israeli walishinda. Twende tukaombe kwa ajili ya wapaka mafuta walioko hapa, Mungu aliyowaweka kwa ajili ya madhabahu. Tumwambie Bwana awatetee, awape nguvu mpya 23, awape malengo mapya 23. Kazi ya Mungu iendelee mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako e Bwana, tunawaleta makuhani wa mahali hapa, mchungaji wetu Makundi e Bwana, mwinjilisti Parishiweka na watumishi wengine mbalimbali walioko mahali hapa e Bwana, tunawaleta na familia zao, tunawainua mikononi mwako e Bwana. Umewasaidia Jehova, wanaenda kuvuka mwaka huu, wanaingia nchi ya 23 e Bwana, ile giza liondoke kwao, giza liondoke kwa maisha yao. Roho ya uvuli wa mauti tunaikataa kwa ajili ya familia zao, kwa jina la Yesu Kristo. Wapake mafuta mabichi kwa ajili ya utumishi wa mwaka kesho. E Baba, tuvuke pamoja nao, uliwezesha kwa namna ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho ya ajali, tunakataa roho ya vita juu yao. Tunasimama kama kanisa, tunasimama kama watoto wa Kibamba, tunawaleta wa baba zetu, tunaleta baba watumishi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mapooza, roho zozote za vita zikaondoke kwa jina la Yesu. Tunainua mikono yao, tunawainua kiwili na kiroho. E Bwana, nyumbani pao wasipungukiwe chakula, wasiwe na uhitaji e Bwana, tuwajadhirize Bwana, watoto tuko wengi. Oh Baba, tunaweza kufanya jambo, tunaweza kusimama Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunavuka pamoja kwa jina la Yesu. Nenda kawainue wazee wetu wa kanisa. Wanakuja hapa alfajiri, wanarudi saa 10. Nenda mwambie Bwana aliyewachagua walitumikie kanisa miaka 4 hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunawasogeza wazee wa kanisa Bwana mbele za kiti chako cha enzi e Bwana. Mchungaji akiwaka moto na wazee wanawaka moto, mwinjilisti akiwaka moto na wazee wanawaka moto, parishiweka akiwaka moto na washarika wanawaka moto. E Bwana, tunawaleta wazee hawa mbele za kiti chako cha enzi wakalitumikia kusudi lako. Baba, umewaita wewe, hawajaitwa na kuhani.
Hawajaitwa na uinjilisti, hawajaitwa Baba na mtu awaye yeyote, ni wewe umewaita Bwana. Tunawaweka mikononi mwako. Wengine wanarudi nyumbani wamechelewa, wanakuta kuna makasiriko, pengine baba amekasirika, pengine mama amekasirika, pengine watoto wamekasirika. Bwana, tunaweka ufunuo kwa ajili ya familia zao, waelewe ya kwamba ni watumishi wako Bwana, umewapaka mafuta na umesema Bwana, tutafute kwanza ufalme wako na haki yako, hayo mengine tutazidishiwa Bwana. Wapake mafuta ya huduma kwa jina la Yesu. Hebu nenda useme jambo, useme ombi kwa ajili ya waimbaji hao. Mungu awaongezee mafuta zaidi. Kuna vikundi vingi havisogei mbele, nyakati zao sio imara. Kila mwaka wanaweka mafaili yamejaa hapo, hakuna kilicho, mwaka unaisha, vinakuja vinawekwa vingine, miaka inaisha, hakuna tunaona kuna mahali tunainuka. Ambia Mungu aachilie mafuta kwa ajili ya kwaya yako, kwa ajili ya kwaya ya uinjilisti, kwaya ya vijana, kwa ajili ya praise and worship. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasimama Baba kama washarika, e Bwana. Watumishi wako wanapoimba mahali hapa, kuna roho za watu zinakombolewa, kuna watu wanainuliwa, e Bwana. Tunawaleta Baba kwa yako, tunawasogeza kwa ya uinjilisti, tunawasogeza kwa ya vijana, tunaleta praise and worship timu ya kusifu na kuabudu, tunaleta kwa ya umoja, e Bwana, ya usharika huu Jehova, tunaleta kwa ya wamama kama hivyo na kwa ya wababa kama hivyo inakuja, e Bwana. Tunawaleta mikononi mwako, e Bwana, watakapovibeba vinubi, watakapobeba matarumbeta, e Bwana, wakupazie sauti Jehova, nyakati zao zikawe imara, nyakati za kuimba zikawe ni kubwa, zikawe za mafanikio, malengo yao yakatimilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hawatabaki nyuma, hawatabaki walivyokuwa, wanaimarishwa tena, wanaimarishwa tena. Agano lako Baba linasimama juu yao. Nenda useme kwa ajili ya watoto wako, hata kama hawako wanakuja. Heri aliambiwa watakuja kwenye mipaka yako. Wewe dada ulioko hapa, mama yako alikuwa kama huyu, wewe kijana ulioko hapa, baba yako alikuwa kama wewe. Leo ni baba wa familia. Tunajiandaje? Mwambie Bwana kizazi hiki. Nilikuwa juzi natoka Bukoba. Geita kuna kijana mmoja. Leo watoto wa kiume wanalindwa kuliko watoto wa kike. Watoto wa kiume wanatamani kuolewa, wanatamani kuwa wanawake. Yule kaka ameenda pale Geita, anavaa kisketi na blouse, ni mwanaume. Amerubuni vitoto vya kiume zaidi ya 40, vitoto vya shule. Wazazi wamekuja kugundua na kuta watoto wameshakuwa tayari, wameingizwa kwenye system. Akaanza kutafuta huyo kijana, ametafutwa, ni polisi walimnusuru, walitaka wamuue. Watoto wameshaharibika, wengine wamekaa hapo miezi, wengine wana mwaka. Wanafundishwa habari ya ushoga. Watoto wako wanafundishwa nini? Mwambie Bwana asubuhi ya leo, tunataka tuvuke na kizazi kilichoimarishwa. Kuna watoto leo wanaenda shule, unalipa ada, wanarudi sio kile walichokwenda kusomea. Wanarudi wengine wana mimba, wengine wanarudi wamevua na madawa ya kulevya, wengine wanarudi wanakula bangi, wengine wanarudi anataka kupiga hata kofi. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, tunataka kizazi chenye kilichoimarishwa, kitakachokaa imara, kitakachokujua wewe Bwana. Watakapokaa Sunday school, watoto wengi leo wanamaliza kipaimara, hauwaoni tena kanisani, wanapotelea wapi? Tumwambie Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawasogeza watoto wetu e Bwana. Kitabu Baba cha Isaya 54 mstari wa 13, neno lako linasema, na Bwana atawafundisha watoto wako na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Bwana anaposhuka, maana yake kuna walimu wasioonekana, kuna walimu wa giza wameshika watoto wetu, wameharibu akili zao. Tangu ameshikwa, hata masomo ameteremka, hata tabia yake imeharibika. Baba, tunarudisha agano, Tunarudisha Bwana. Hatukuzalia watoto shetani, tulikuzalia wewe Bwana. Shughulika na watoto wa nyumba hiyo, shughulika na watoto wa baba huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Shughulika na watoto wa Tanzania kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Mzazi ulioko hapa, kama ni mama shika tumbo lako na baba shika kiuno. Mwambie Yesu, walikaa kwenye tumbo hilo miezi 9, walitoka kwenye hivyo viuno. Mwambie Yesu, sikuzaa tuje tugombane. Mwambie Yesu, sikuzaa tuje tupishane mlangoni. Usemeshe uzao wako, usemeshe wazao wako. Tunawekeza juu ya watoto. Yuko baba mmoja amenipigia juzi, mtoto wake mwezi wa 8 alirudi na 0, analipa milioni 5 kwa mwaka. Amerudi mwezi wa 12 ana 0. Nikamwambia baba, usilie, tushughulikie chanzo, usishughulike na tatizo. Tushughulike na chanzo, kwa nini inakuwa hivyo? Baba, katika jina la Yesu Kristo, wazazi wameshika, mama huyu ameshika tumbo, baba ameshika viuno. Kuna watoto walitoka wa kike na wa kiume. Hawakutoka watoto wagombane na wazazi, hawakutoka watoto wagombane na kanisa. Bwana, tunawaleta mikononi mwako watoto wetu. Uzao uliotoka kwenye viuno, uzao uliotoka kwenye hilo tumbo, tunausemesha kwa jina la Yesu. Na hao wanaokuja, Bwana, wengine tayari wako mimba, wengine tayari wanaingia kwenye ndoa. Bwana, tunasimamisha agano lako likawafunge, Bwana, likawalete kwa namna pekee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripa pa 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 rakanda rapa pa pasiko. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia watoto wetu, Bwana, wakawe wanyenyekevu kwa jina la Yesu. Twende tuliinue kanisa letu na dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Mwambie Mungu aliyetusaidia tumefika Jumapili ya leo. Mwambie Mungu atusaidie kama kanisa, asaidie watumishi wake. Tuvuke tukaione 23. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasimama mbele zako Bwana asubuhi ya leo. Ni neema Bwana imekuja, tunasimama mbele zako. Tunainua kanisa letu la Kiinjili. Oh, dayosisi ya Mashariki na Pwani, oh, na Tanzania nzima Bwana, na duniani kote. Baba wa mbingu, tunalisogeza mbele zako Bwana, litegemeze, maana ulisema katika mwamba ulimelijenga kanisa, wala misingi ya kuzimu haitalitikisa. Baba, tuachilie nguvu, kanisa lako litegemeze, litegemeze Bwana, litegemeze Bwana, tegemeza Bwana mipango ya dayosisi, mipango ya sharika na mitaa, mipango ya majimbo Bwana, ikasimame Jehova. Tunamleta baba askofu na msaidizi wake, tunaleta wakuu wa majimbo, tunawaleta Bwana, wachungaji na wainjilisti, maparishi weka Bwana, wahasibu wa DMP Bwana, tunawasogeza mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tuimarishe Bwana, tuimarishe Bwana, kanisa lako likae nyakati imara, likae nyakati imara, sio nyakati za kutikiswa, sio nyakati za kutopeka, kwa jina la Yesu. Ombi la mwisho, Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuziacha njia zao mbaya, nitawasamehe na kuiponya nchi yao. Tumezaliwa Tanzania. Leo ni wimbo, kila mtu ana wimbo wake. Nchi ni ya kwetu, hatuwezi kwenda Kenya, hatuwezi kwenda Rwanda, hatuwezi kwenda mahali popote. Tumezaliwa kwenye ardhi hii, ni nchi yenye baraka iliyojaa utajiri. Mwambie Bwana airehemu nchi yetu, atembee na viongozi wa nchi hii, awabebe, awaachilie maono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama Baba kama kanisa, tunaliinua taifa letu la Tanzania. E Bwana, mkono wako ukasimame Jehova. Hii Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 22 e Bwana, ya Disemba kabla ya Krismasi, Baba tunaliinua taifa lako, Ukaliponye e Bwana, liponye na uharibifu, liponye na matendo ya giza, liponye na nguvu za giza, mipaka yake yote, mikoa yake yote e Bwana, ponya Jehova. Tunamleta Rais wa Jamhuri ya Muungano na makamu wake, waziri mkuu, mabaraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya e Bwana, na wote uliowapa mamlaka kwenye nchi ya Tanzania Bwana, tunawaleta mikononi mwako, waiongoze nchi yetu kwa haki na sawa, kwa haki na usawa e Bwana, kwa haki na umoja, kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza Bwana kila roho ya mapooza. Elisha aliambiwa nchi hii ni nzuri, lakini inazaa mapooza, watu wake ni mapooza, vyakula vyao ni mapooza, mifugo yao ni mapooza. E Bwana, hiyo roho ya mapooza kwenye nchi yetu Jehova tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Umesema tuombe bila kukoma. Ni wajibu wetu kuendelea kuomba kila wakati. Sante kwa ajili ya kusanyiko hili. Sante kwa ajili ya waliokuwa wanafuatilia kwenye mtandao. Bwana, endelea kukutana nao, endelea kuwagusa maisha yao e Bwana. Sifa, heshima na utukufu Mungu tunarudisha mbele zako saa hii. Tunaenda kifua mbele, tunaenda kwa ujasiri, kwa kuwa umetutangulia jemedari, umetutangulia Simba wa Yuda. Kwa jina la Yesu Kristo ninawaachilia wanaosafiri kuanzia kesho kuelekea kwenye mikoa mbalimbali kukutana na familia zao. Tunakataa roho ya umwagaji damu, roho ya mauti e Bwana, roho ya dhuruba kwenye njia, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mafarakano, kwa kuwa vyombo nguo hazijanunuliwa, tunakataa hawakula chakula kizuri, tunakataa hiyo roho ya mafarakano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa, heshima na utukufu Baba tunarudisha mbele zako, ni katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amina. Mpe Yesu glory. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sikiliza, sikiliza rafiki, usimpigie Yesu makofi umekaa kwenye kiti. Haya ni makofi ya shangwe ya fainali, kwamba tunaenda hata kama kiuno akisimame, jikaze, jikaze viuno vyako, mwambie Bwana, ninapiga makofi haya ya shangwe, ninavuka makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Nisikie miruzi kwa wababa ya vishindo. Oh. Mungu awabariki. Tuonane Jumapili kabla ya Krismasi 23. Amen.